Hatua ya machungu, kila moja ni dhihirisho la jamii kumsaliti mwana. Mamake anasema alimwacha binti akilala kwani alikuwa akiugua, na aliporudi
Aliniambia hapa ni uchungu. Nikaona, nikaita majirani hapa hapa na hapa. Tuliangalia mtoto tukapeleka hapa kwa Inamo Sub District. Madaktari ya huko waliniambia peleka town tu saa hii haraka. Nikapeleka mpaka town. Madaktari ya town walipima mpaka aliniambia walirape mtoto.
Licha ya jamii hii kuripoti kwa polisi, wangali wanasubiri kukamatwa kwa mshukiwa ambaye wanasema ni jirani.
Nilienda polisi Sunday kuripoti hiyo maneno. Akaandika hiyo nini kila kitu, nilibeba nini karatasi ya daktari akaandika.
Na katika kaunti ya Mombasa, mama anampakata bintiye kumbatio la machozi. Hii ni kadhia ya baba kumtia doa mtoto wake.
Nimempigia simu ndo akaja na pikipiki. Akaniambia mama, sijui shetani gani imeniingia, naomba nisamee. Akajiweka weka. Namwambia umefanya nini mtoto Kenya? Anasema ni kweli. Akaadmit ni ukweli. Mwenyewe akaniambia hivyo. Sasa ndo nikakimbia, nikasema ulikuwa wafanyia mtoto wangu kwa muda kiasi gani? Anasema ni leo tu mama, sijui nini. Nikamwambia, nikambeba mtoto nikamleta.
Ni uasi wa jamii, ishara ya kupotoka kwa maadili kwa watu wanaostahili kuwatunza wana wao. Hivi sasa haki ndo wanasubiri. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.